Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sasa bwana mtazamaji, hii hapa ni exclusive interview na Mwarabu Fighter. Kama tunavyojua Mwarabu Fighter ndio bouncer pekee ambaye kwa Tanzania hapo ukizungumzia yule bouncer ambaye anawalinda wasanii wakubwa, watu wakubwa. Kama unakumbuka nyuma alikuwa ndio bouncer official kabisa wa msanii Diamond. Ameshaweza kutembea naye sehemu nyingi sana, matukio mengi sana ambayo ulishaweza kuyaona baina ya Mwarabu Fighter na Diamond, na imani hata kumjulia Mwarabu Fighter ulimjulia hapo. Mzee wangu, heshima yako kaka.
Pamoja sana.
Mzima lakini?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya, na kama mnavyoona Januari inakaribia kuisha hii, tubakisha kama siku 10 fulani hivi tuingie mwezi wa pili, maana kila mtu analalamikia Januari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya.
Ya, Mwarabu Fighter, tunafurahi zaidi kukuona baada ya kutoka kwa Diamond kufanya kazi na Diamond, bado pia unafanya kazi na wasanii wengine wakubwa kwa kuwalinda kwenye ma event, na kama leo tumeona kwenye ubalozi wa Pendeza hapa. Kwa mtu ambaye labda anahitaji huduma ya Mwarabu Fighter, anawezaje akakupata labda?
Mimi na kampuni yangu na ofisi yangu iko hapo Dafi Market. Kampuni yangu mimi ni ya ulinzi inaitwa Jango Halisi Security, ambayo inafanya ulinzi huu ambao tunaufanya sasa, kiasi kwamba sasa hivi nafanya kazi club event, personal bodyguard, nafanya kazi nyingi sana ambazo zinahusiana na swala la ulinzi. Kwa hiyo binafsi kuna baadhi ya watu kama unavyoona leo Pendeza, Pendeza sio yeye, ni walomuita kwenye ubalozi ndio waliweza kunitafuta mimi na kuweza kufanya nao kazi leo kama ulivyoona kwa Pendeza hapa, kwa sababu walikuja ofisini kwangu na wakahitaji ulinzi kuhusu swala leo, kuhusu ubalozi wa Pendeza, lakini mwisho wa siku kila nikiongea nao hawahitaji vijana wangu, wanasema sisi tunakuhitaji wewe, yani wewe kama wewe uwepo na Pendeza siku ya kesho kwenye hiyo kazi. Nikasema hamna shida, kama tutakubaliana na mimi basi sawa, time zangu ni hizi, mimi bado nafanya kazi. Na ndio maana muda wote unaona mimi na post nafanya kazi na watu tofauti tofauti, lakini na kampuni na watu wewe nafanya nao kazi.
Imekupa faida gani hasa baada ya kutoka kufanya kazi na Diamond, na hasara zipi hasa ambazo unakumbana nazo labda baada ya kufanya kazi na Diamond?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata exposure. Nilivyokuwa na Diamond nimeweza kujifunza vitu vingi mpaka hapa leo nilipofika. Kwa hiyo kitendo cha kufika hapa nilipofika leo ni nakumbuka nyuma nilipotoka. Kwa hiyo huko nyuma nilipotoka imeweza kunifunza, ndio maana nikafika hapa nilipo leo. Nisingefika hapa, sio bahati mbaya. Kwa hiyo mazingira niliyotoka nayo kwa Diamond ndio amenisababisha niwe leo hapa nilipo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Hasara ambazo unakutana nazo labda baada ya kukuta kufanya kazi na Diamond, labda kazi haziwi back to back, labda hausafiri nchi nyingi kama ilivyokuwa zamani. Kuna hasara zote ambazo unazipata mwenyewe unaziona hizi kwa sababu sifanyi kazi na Diamond ndio maana nakumbana nazo hizi?
Kiukweli mimi kwenye hilo siwezi kulifikiria kwa sababu unaweza ukasafiri na usiwe na hela. Lakini mimi nachoamini hata nikiwa hapa nyumbani afu na make hela nafanya vitu vyangu vinaenda, watoto wangu wanaenda shule, maisha yangu mengine naenda, napunguza baadhi ya stress. Unajua nao ukikosa hela kabisa hata kukiwa unasafiri ni stress. Kwa hiyo kusafiri au kutokusafiri haisaidii kwangu. Mimi nachoangalia tu, je, ninapata kile ninachokihitaji ya hivyo.
Kuto kufanya kazi na Diamond, kihali yako ya maisha Mwarabu Fighter, umeshuka chini au umezidi kupanda juu? Masuala maokoto hapo tunaongelea.
Kiukweli sio swala rahisi kama watu wanavyodhania. Manake ni mara ya kwanza huu nadhani unakimbilia mwaka wa 6 tokea nilipoacha kazi kufanya kazi na Diamond, lakini ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili umenijia ni mgumu, ulikuwa ni mgumu sana kwangu kiasi kwamba nilikuwa yani sina vyanzo, sina nini, lakini nimepambana mpaka hapa nilipofika leo. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kiasi kwamba sasa nakuja kuangalia da kweli kile nilichokifanya sio cha kujutia, ila the first time kiukweli kila nikikaa huwa kama kuna kitu kilikuwa kinanipa da, si kwa sababu gani nakuwa hivi, lakini leo hii nafurahia kile ninachokifanya leo.
Mwanzoni ilikuwa inakupa stress, labda unajuta kutoka kwa Diamond, kutoka WCB, kutoka kufanya kazi WCB wakati unapitia kipindi kigumu hiki?
Nilipitia kipindi kigumu sana kwa sababu nilifanya maamuzi magumu na nikapitia kipindi kigumu, lakini baada ya ndani ya miaka miwili mitatu nimepitia kipindi kigumu sana. Lakini nadhani mwaka huu, mwaka ulioishi na mwaka huu unaokwenda ulioanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, naona kabisa ni Nuru yangu naiona mbele.
Ilifikia time ukawa unatamani labda kurudi WCB, labda nirudishe mawazo nyuma, huenda mambo yangu akakaa sawa.
Sikufikia time ya kutaka kurudi wala kufikiria kurudi, ila nilikuwa napata challenge ya kuumiza ubongo jinsi gani ya mimi niweze kumove, yani niweze kwenda mbele zaidi. Kwa hii changamoto ninayoipata leo niweze kutoka hapa nilipo niweze kwenda mbele zaidi, nafanyaje? Kwa hiyo kila siku nilikuwa natumia ubongo wangu, maarifa, kila kukicha nikilala nawaza ili niweze kusogea. At least hata kama kule nilipotoka labda nilikuwa nalipwa mshahara, napata mshahara wangu, leo hii najitegemea mwenyewe, hata kama napata 200 ya kwangu, je, 200 hii inaweza kaibalance vipi ili niweze kusonga mbele? Ndio kwa nafikiria hicho tu zaidi, sio kufikiria kurudi nyuma nilipotoka.
Ilishawahi kutokea Mwarabu siku moja Diamond akakupigia simu, bwana nakuhitaji uje kunilinda kwenye tukio fulani ndani ya miaka 6, au haijawahi kutokea simu yoyote wewe na Diamond kukuhitaji kufanya naye kazi?
Haijawahi kutokea. Na kwa kifupi mimi niseme tu, sisi kama wanadamu kiasi kwamba tunaishi kwa kutegemeana, na yule ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, na hata nilipoacha kazi hatujaacha kwa ugomvi. Ilifika tu kipindi mimi niliona tu bora nikatafute 200 ya mtaani kuliko kuendelea kuitafuta kuisubiri hela ya mwezi ambayo bado inanisababisha bado nakuwa katikati hapa naishi kwa vikwazo sana. Kwa hiyo nikaona ni hivyo tu. Kwa hiyo maisha nadhani yanaendelea, na kwenye kutafutana mimi na yule hatuwezi kutafutana tena kwa sasa, kila mtu anaangalia upande wake wa riziki hivyo yani.
Ndio. Sawa, kwa miaka 6 sasa hivi baada ya kutoka WCB, tumeweza kumuona Diamond akiwa na mabodyguard wengine, mfano Onesmo. Na imani unaangalia maisha yake kupitia mitandao ya kijamii, labda huenda labda ni rafiki yako karibu, mnawasiliana. Kwenye upande wa ulindaji, ulinzi kwa Diamond, unaonaje hali yake? Unaweza ukatoa max ngapi sasa hivi?
Kiukweli mimi sina dosari yoyote naiona pale. Mimi nachoona tu vijana wanafanya vizuri, kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa nafanya mimi na Diamond nilikuwa peke yangu. Lakini kwa kipindi hichi baada ya mimi kutoka kwake alijitahidi kuongeza mtu mmoja ambaye ni personal, ambaye ndio yuko naye, lakini sehemu nyingi ya safari huwa anaongeza crew, anakuwa na watu zaidi ya 10, 8, 7 ambao wanaomlinda. Kwa hiyo katika kuangalia zile clip na utendaji wao wanafanya vizuri sana.
Unahisi labda kwa nini Mwarabu Fighter ilikuwa ni wewe peke yako tu na ulikuwa unaweza kumlinda nchi za nje Tanzania, lakini kwa nini baada ya kutoka Mwarabu Fighter tunamuona Onesmo ambaye personal, lakini lazima Diamond tunamuona sasa hivi na bodyguard wengi zaidi ya mmoja? Unahisi kwa nini kwako ilikuwa ni mmoja tu, kwamba una uwezo mkubwa kuliko hao waliokuwepo sasa hivi?
Mimi nadhani tu hapo unauliza swali ambalo mwenyewe tayari ushajijibu, kwa sababu ukiangalia Mwarabu Fighter sidhani kama kuna Mwarabu Fighter mwingine, na ndio maana hata leo hii huwezi kukuta yani mtu mwingine akasema mimi Mwarabu Fighter. Ninavyojiamini mimi Mwarabu Fighter ni Mwarabu Fighter mimi mwenyewe yani. Sasa hamna mwingine, sina mpinzani kwenye hilo. Na ndio maana hata mtu mwingine anataka kukompare, je, nikifanya hivi inakuwaje ili apatikane Mwarabu Fighter? Ndio maana unaona wingi huo. Yes.
Sawa, kuna tukio moja ambalo Diamond alikuwepo mkoani, akaibiwa kofia. Maswali yakanijia kichwani mwangu. Mfano hili tukio Mwarabu Fighter angekuwepo kofia ya Diamond ingeweza kuibiwa pale. Kwa hiyo na imani ile clip uliona na matukio kama yale sehemu nyingi mshaenda na Diamond. Unahisi kwamba wewe siku zile Mwarabu ungekuwepo na Diamond, mashabiki wangeweza kuitoa kofia ya Diamond kichwani ukiwa kama bodyguard wake?
Mimi niongelee tu kwenye swala la ulinzi na jinsi unavyokuwa unamlinda mtu personal, kuna engo zake, lakini mimi siwezi kulaumu sana ulinzi ambao uliokuwa unamlinda. Ni timing tu zilikosekana za namna moja ama nyingine. Hata mimi ningekuwepo labda ingetokea tofauti na hivyo. Kwa hiyo siwezi kulaumu ulinzi, mimi nasema tu inapotokea changamoto kama ile watu ndio wazidi kujiimarisha. Kwa hiyo ule ulinzi wa Diamond sasa hivi umekuwa makini sana, kutokana na wameona kabisa ni je, kama mtu mnamlinda kama kaweza kuvuliwa kofia mbele yetu, rahisi mtu kuondoka hata na kichwa chake. Kwa hiyo hiyo inaashiria kabisa yani ni sehemu gani tunakosea ili tuweze kumgadi mtu wetu vizuri. Pale wameonyeshwa tu, kwa hiyo ile tayari inawapa mbinu mpya ya utendaji. Kwa hiyo nadhani sasa hivi watakuwa imara zaidi kuliko vile ilivyokuwa. Wataka kwenda sehemu watakuwa kwa makini zaidi, hata engo za kuwa wanafanya kazi yao watakuwa na engo ambazo zinasababisha ni kuwa huyu kakaa engo hii na huyu kakaa engo hii, katika engo hizi tunazokaa, je, msanii wetu anaweza akasogelewa kiwepesi wepesi? Yani hivyo.
Hamna haja kulaumu pale. Sana sana tu wameongezwa tu ujasiri wa kuongeza mbinu ya kuongeza kazi zao hivyo yani.
Mwarabu, na najiuliza swali moja, labda kwa nini huenda wasanii wameshamtafuta Mwarabu Fighter kuhitaji labda Mwarabu awe bodyguard wao personal, labda huenda wakashindana kwenye maokoto, au huenda Mwarabu sasa hivi hahitaji. Ashatokea hata msanii mmoja akihitaji labda umlinde kama Diamond alivyokuwa unamlinda zamani?
Yani mimi nadhani sasa hivi imekuwa unajua tatizo kila kitu ni wakati bro. Wakati ule ulikuwa tayari nipo katika mtu ambaye namlinda mtu mmoja kwa kufanya kazi yangu hiyo na kulipwa mshahara au kulipwa posho kwa siku hivyo. Lakini kwa sasa hivi mtu anafikiria, je, nitapomfuata Mwarabu nikimfuata ofisini kwake ananipa temu hizi, tunafanya hivi. Huoni kama leo, si ndio mfano kama huu unaoona nimefanya kazi na Pendeza. Lakini Pendeza sio yeye, katumia mtu ambaye kampuni yake ilompa kazi. Kampuni yake imenilipa mimi. Kwa hiyo day one ambayo nililipa tena kwa masaa ambao walionilipa wao, ina maana wanaamini yani sio kitu cha kuamini mtu, yani kusema huyu mtu ninaweza ngaendelea naye mwezi mzima nikafanya naye kazi. Kwa hiyo nikifanya naye kazi mwezi mzima kwa masaa nilomlipa hivi, ina maana itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo mtu ananihitaji kwa masaa na tumefanya kazi, basi yeye tunaachana hapo. Itokee labda baada ya miezi miwili mitatu awe na tukio lake ambalo naamini kabisa ili hata nikimlipa Mwarabu kiasi hichi na tukio langu litakuwa hivi. Yani ndio iko hivyo sasa hivi.
Kwa lugha nyepesi, wasanii wameshindwa kulilipa dau la Mwarabu Fighter kama kuwa personal wao bodyguard.
Yeah. Ni ngumu, hata mimi mwenyewe sasa hivi siwezi kuwa na mtu wa permanent kihivyo, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi na kampuni yangu, kwa hiyo nafanya kazi na watu wengi na vijana wengi tunafanya nao kazi club wapi na sehemu nyingine. Kwa hiyo mtu anakuwa ananihitaji tu kwa muda fulani, lakini sio useme tu siku zote nazunguka na wasanii au nazunguka na watu. Kweli nafanya kazi na mimi hizi kazi ndo kazi zangu na nazipenda, ziko moyoni kabisa. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho ninachokipenda. Kwa hiyo watu wanakuja wakiwa wananihitaji kufanya nao kazi, nafanya nao kazi.
Cha kumalizia Mwarabu, ikitokea Alikiba au Harmonize anakuhitaji ufanye naye kazi kwa kipindi hiki, tunakujua wewe, tumekujulia WCB, vipi, uko tayari?
Hayo ni majaliwa bro. Vitu vingine sio vya kuongelea sana hivyo, lakini majaliwa ya Mwenyezi Mungu huwezi jua.
Ikitokea
Ndio maana nimekwambia hayo ni majaliwa bro.
uko tayari?
Poa brother.
Nikushukuru sana Mwarabu kwa kutembea.
Bana, pamoja sana bana. Na mimi nawashukuru sana, najua nyinyi waandishi bila sisi sio nyinyi, kwa sababu nyinyi mnajitahidi sana kwa namna moja ama nyingine, japokuwa mnatafuta content, lakini vile vile mnasababisha hata sisi tunazidi kuonekana huko duniani na kazi zetu zinazidi kuthaminiwa. Kwa sekta yetu ilikuwa ni ngumu sana, lakini naona sasa hivi kila mtu anaona kabisa ni umuhimu wa sisi kuwepo. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi.
Wale kwa kumalizia, wale wanamshindanisha Mwarabu Fighter na Onesmo, una lipi la kuambia?
Bana, siku nyingine brother, eh? Pamoja sana.
Kumbe Onesmo?
Shukrani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.